Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, wapenzi wa Islamu. Leo nimekuja live kwa majina nafahamika kama Mwajabu Maulidi ama Ukhtyjabu. Naomba nikukaribishe kusubscribe YouTube channel hii kama hujafanya hivyo, kulike na kushare video zetu. Lakini leo mi nimekuja katika hali ambayo ni ya huzuni kwa sababu nimesikitishwa na hivi vitendo ambavyo vinaendelea mtandaoni. Lazima tukubali kwamba sisi binadamu ni wadhaifu na sisi binadamu sote tuna mapungufu, ila mkamilifu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kuna watu wanachukuliwa kama ni kioo na kuna watu wanatizamwa na jamii kama elimu. Kwa hiyo kuna mtu lazima uangalie namna gani ninaweza nikamzungumzia, sijui unaelewa eh? Ili kuacha kuharibu keria yake katika jamii. Leo hii mtandaoni kuna baba, kwa sababu huyu kwa alika langu ni baba mzazi. Kuna baba anamuongelea vibaya Sheikh Nurdin Kishki. Hichi kitendo kimeniuma, yaani mpaka machozi yanataka nilenge, lakini hichi kitendo mimi kimeniuma sana. Kwa sababu gani? Sisi Sheikh Kishki tunamtizama kama mfano na ni mtu ambaye ni kiongozi kwetu. Kwa hiyo wewe leo hii unakurupuka tu, umetia bando, unataka followers, unataka like, unataka watu wa comment katika page yako kwa kumzungumzia eti oh, sijui alikuwa ananyata, oh, sijui mara kampa mimba na hata kama, lakini ulikuwa wewe huna haja ya kueleza hadharani katika mitandao ya kijamii. Sasa lengo la wewe kufanya hivyo ili sisi tumchukie Sheikh Kishki, tumuone hana maana, umchafue. Wewe baba una mangapi? Kwa sababu huyu baba katika mambo yake fulani ya huko nyuma ashaikuaga sijui ni mdhamini wa haya mambo ya mziki. Sasa wewe ulikuwa katika keria fulani ya mambo ya kidunia, mambo ya kimziki. Leo hii unawavaa tu viongozi wa dini na kuanza kuwazungumzia vibaya. Ukweli ni kwamba umemkosea Sheikh Kishki, umemuumiza na umeumiza watu wake ikiwemo ni mimi. Kiukweli mimi nimeumia na sikufichi. Sijui kwa upande wa Sheikh Kishki, lakini mimi nakuombea wewe vibaya kwa Mwenyezi Mungu kwa jinsi ulivyomdhalilisha huyo Sheikh. Umemkosea sana sana sana. Ilikuwa kuna namna ya wewe kumfata yeye, kuzungumza naye, na ndio Uislamu unavyotaka. Aibu za mwenzako zifiche, kwa sababu wewe nani, sijui Ustazi Juma, sijui nani, sio kwamba huna mambo yako, una mambo yako mengi tu na watu wanajua. Kwa hiyo sasa wewe labda ulitaka kuyasema maneno ya Kishki hadharani ili watu wamdharau, wamuone hana maana. Kuna watu ni vipenzi vya Mwenyezi Mungu. Ukimuuzi yule umetafuta vita na aliyekuumba. Ukiachilia hivyo tu, sisi wafuasi wake nyuma tunaumia kwa maneno yako wewe. Wewe umemsema Kishki. Kweli umemsema Kishki kwamba ni mtu mbaya, lakini hujakaa ukajua kwamba kuna watu wengine ambao umeumiza nyuma. Umekosea. Na tuacheni jamani tabia ya kuwadhalilisha viongozi wa dini, kwa sababu katika hii karne tuliofikia ni karne ambayo watu wameshika sana mambo ya kidunia. Kwa hiyo inapotokea kuna watu ambao bado wameshikamana na mambo ya Mwenyezi Mungu, tunatakiwa hawa watu tuwabembeleze na tuwafanyie mema. Basi tusiwafanyie mema, tuwape heshima. Sasa lengo la kufanya hivi kumkatisha tamaa, kwa sababu Kishki ni muhadhiri. Muhadhiri kazi yake ninavyoelewa mimi ni kukemea maovu. Yule anakemea maovu. Sasa kama maovu aliyokemea alikugusa wewe, wewe ulitakiwa ujirekebishe na sio kukaa kutengeneza klipu kama unamchamba. Sasa unachamba ili aache uhadhiri, aache kuzungumzia mabaya. Umekosea sana jamani Waislamu. Yaani funzo ambalo nataka niliseme leo kwa ndugu zangu Waislamu, tuwapende viongozi wa dini, tuwapende mashehe, tuwapende maostazi, yani tuwafanye wajisikie, kwa sababu hawa sasa hivi ni wachache. Hii dunia yetu tunajua inapoelekea sasa hivi, dunia imekaa kianasa tu.
Starehe tu. Lakini inapotokea viongozi kama hawa, tuwashikeni mkono, hatuna kikubwa cha kuwapa, basi tuwaheshimu. Mbona tunawakatisha tamaa vikubwa sana? Yaani tunajaribu kutumia nguvu nyingi sana kuwakatisha tamaa, kwa sababu ukimsikiliza vizuri yule baba ni kwamba kama lengo kama kumvunja moyo Kishki ili asiendelee kusema tena, kwa sababu yule ndo habari zake, anakemea mabaya. Kwa hiyo wewe kwa klipu yako moja ulioituma, sisi UKHTYJABU TV na Watanzania wote kwa ujumla na Waislamu, jamani, tunaomba shehe wetu tuendelee kumkubali, tuachane na maneno ya uzushi, na tunamuomba Mwenyezi Mungu amlinde shehe wetu Sheikh Nurdin Kishki na fitna za walimwengu. Tunampenda sana shehe wetu. Ya Rabbi muhifadhi Sheikh Nurdin Kishki. Sina mengine ya kusema, ni hayo tu kwa siku ya leo. Mpaka siku nyingine tena.